Wanaume wengi hujali wanawake nje ya familia zao, lakini naweza kusema kwamba ndio wapo wanaofanya namna hiyo. Na ninaweza nikatoa sababu kwa nini pengine wengine wanafanya namna hiyo. Mwanaume akikosa unyenyekevu ndani ya nyumba yake, mara nyingi anautafuta ulipo, na akienda nje ya ndoa yake, yule mwanamke wa nje ya ndoa anatambua kabisa kwamba mwanaume anahitaji unyenyekevu, basi atafanya unyenyekevu hata mara mbili ya ile anayotakiwa kufanya. Sasa hicho huwa ni kitu, ni mvuto mmojawapo kumfanya mwanamume aende nje ya ndoa yake. Kadhalika kwa mwanamke, asipopata upendo ule ambao Mungu alitaka ufanyike, na yeye atakwenda nje ya ndoa yake. Zamani mfumo dume ulitawala zaidi. Mwanamke alikuwa hana kauli katika maisha ya ndoa. Mwanamume ndiyo alikuwa na kauli zote. Mwanamke yeye alikuwa anaridhia lolote linalotendwa kwa ajili yake. Sasa baada ya utandawazi, mwanamke ametambua haki zake na ameanza kuwa naye angependa apate nafasi katika ndoa. Sasa hili limeleta tofauti, mfarakano, na kwamba kila mmoja sasa anatambua nafasi yake katika ndoa. Kabla watu hawajaingia katika ndoa, wajitahidi kutafuta maarifa ya kuishi ndani ya ndoa. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba kila mmoja atambue nafasi yake. Hata kama akiwa na madaraka, mwanamke atambue nafasi yake. Mwanaume akiwa katika hali gani, atambue nafasi yake kwamba yeye ni kichwa, ana wajibu kwa mkewe au familia yake, na ana wajibu wa kumpenda mkewe na wanao.